Hii ni mara ya kwanza msanii Rayvanny kusafiri kutoka Tanzania kwenda Kenya peke yake bila kuwa na Paula pembeni. Wiki iliyopita Rayvanny alikuwepo Kenya, lakini aliondoka na Paula, na kuna picha, kuna video mbalimbali ambazo tuliziona wakiwa Rayvanny pamoja na Paula. Mahaba yalikuwa kama yote, lakini safari hii imekuwa kama ya ghafla kidogo. Rayvanny akaamua kuondoka peke yake na kumwacha Paula nchini Tanzania. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kutokea na limeshangaza kila mmoja baada tu ya Rayvanny kufika Kenya. Kila mtu amebaki mdomo wazi, kwa nini Paula alibaki Tanzania? Hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa, natumaini uko vizuri kiafya na mambo yako yanaenda poa kabisa. Nikushukuru sana. Hapo chini naomba uweze ukaandika sehemu unayotokea ili niweze nikajua rafiki yangu unatokea sehemu gani. Of course kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea mtandaoni kuhusiana na issue nzima ya Paula pamoja na Rayvanny, na sasa hivi ukizingatia wapo madly in love, yani wapo katika mahaba mazito sana. Rayvanny pamoja na Paula wako katika mahaba mazito sana. Popote ambapo Rayvanny ataenda basi na Paula atafuata nyuma, lakini bahati mbaya sasa hivi Rayvanny ameenda Kenya jana na hakuweza kuongozana na Paula. Sasa kuna video moja ambayo Rayvanny ameipost kupitia akaunti yake ya Instagram ikimuonesha akiingia hotelini ndani ya chumba cha hoteli. Na kuna mtu alikuwa anamrekodi Rayvanny, Rayvanny anaingia na kuna maneno ambayo Rayvanny alikuwa anaongea alipokuwa anarekodiwa hii video. Na maneno hayo alikuwa anamaanisha kwamba amemisi sana uwepo wa mpenzi wake, na anauliza kile chumba ni kikubwa sana, atalalaje peke yake, kwa sababu mara kwa mara ameshazoea kulala na Paula. Of course hivi inasemekana kwamba Rayvanny pamoja na Paula wanaishi nyumba moja nchini Tanzania, lakini pia wakisafiri wawili hawa wanasafiri wote. Sasa hivi Rayvanny yupo Kenya na anasema kwamba amemisi sana Paula, ataishije kwenye hicho chumba akiwa peke yake? Sasa kuna jambo ambalo limeonekana na limegundulika kupitia hiyo video ambayo Rayvanny ameweza kurekodi. Imekuwa kama amefumwa na mwanamke mwingine ndani ya chumba cha hoteli. Na ni kitu gani ambacho kimefanya watu wahisi kwamba Rayvanny yuko na mwanamke mwingine alipoenda huko Kenya, Nairobi, na huyo mwanamke ameingia naye mpaka chumbani? Hebu isikilize kwanza hii video kwa makini kabisa. Sikiliza hizo stepu ambazo ni step za mwanamke, zinaonekana kabisa ni mwanamke amevaa skuna, jinsi ambavyo anatembea, na huyo mwanamke ndiye ambaye alikuwa na rekodi hiyo video ambayo Rayvanny ameipost kupitia akaunti yake ya Instagram. Isikilize kwanza.
Yo, Nairobi, we fucking here. Woo. What am I gonna do with this big room alone? Oh my God, I miss my baby. I miss my baby!
Naam, hii video imeweza kuleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram kwa sababu kila mtu anasema kama kweli amemisi mpenzi wake, na anasema atalalaje ndani ya hicho chumba cha hoteli peke yake, mbona ameingia na mwanamke mwenye hiyo hoteli, na huyo mwanamke hatujui ni nani, kwa sababu tunajua kabisa mameneja wa Rayvanny wote ni wa kiume. Sasa inakuwaje Rayvanny anakuwa karibu na mwanamke ndani ya chumba? Basi watu wanasema kwamba huenda pia huyo ni mchepuko ambaye amepata huko huko Kenya alipoenda siku ya jana. Na hizo skuna zimesikika vizuri kabisa, utazidi kusikia, na hapo chini utaweza kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na Rayvanny kusikika kuwa na mwanamke nchini Kenya ndani ya chumba ambacho ilibidi alale na Paula. Sasa watu pia wanajiuliza kama ni kweli ni mpenzi wake, inakuwaje anamwongelea kuhusu Paula tena? Ukisikiliza hiyo video Rayvanny anamwongelea Paula, basi watu wanasema basi kama ni kweli huyu mwanamke atakuwa na roho ngumu kweli kweli, kwa sababu hawezi kusikia mwanaume wako anamwongelea mwanamke mwingine wakati mpo naye chumbani. Basi mambo ni mengi sana, mimi nikutakie kila la heri na nikutakie usiku jioni njema kabisa. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Usisahau kuminya alama kengele, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.